Vijana wetu wa Gen Z kwa kusimama ngangari kufanya yale mambo ambayo vyama vimeshindwa kufanya.
Asante mheshimiwa.
Hata Raila alikuwa ameshindwa kufanya hiyo.
Tuko na jembe.
Hii serikali ilikuja kwa uongozi ikisema ni bottom up, wanaenda kusaidia mwananchi wa chini, kutoka chini kukuja juu. Wakaanza na maneno ya kupandisha ushuru, kwao ikakuwa tax after tax after tax. Wengine wetu tukapinga, sisi tumepinga mambo hayo from day one. Wakafikiria ni werevu, mwerevu hajinyoi. Hii vijana walimiminika bunge, iko wabunge wa matumbo makubwa makubwa, ile mbio walikimbia huko haikuwa rahisi. Tunawashukuru hao vijana sana, kwa sababu nchi ilikuwa inaenda direction mbaya. Watu walikuwa na viburi, wanaiba, wanapiga kifua, lakini sasa aliye juu mtini umungojee wapi? Chini. Zakayo hajashuka mzuri, amefika katikati. Sasa tunataka tuweke power saw, ile imebaki kidogo, aanguke chini, atoke kwa mti, because watu wanaendelea kuumia kabisa. Na mimi nataka kwa advise Rais Ruto, wewe hujaelewa haya wa vijana mambo wanataka. Wewe ukifikiri kubadilisha cabinet kidogo, hiyo umebadilisha, umeaddress shida zao. Nasikia wamepanga 8-8, na hiyo inaenda kuwa mambo kubwa. Lazima hii injini yetu wote lazima tukae sawa kwa nchi yote. Nikiwa hapa pia, hii serikali imekuwa